Kuna tofauti kati ya malezi na matunzo. Sasa leo sisi wazee tunaangalia zaidi matunzo, hatuangalii malezi. Malezi kwa kweli tumeacha nyuma sana, na haya malezi ndiyo sababu ya kuendelea kutokea maovu haya. Manake pakitokea wizi ujue kwamba kosa kubwa ni malezi. Pakitokea ujambazi ujue jambo kubwa lilokosekana ni malezi. Pakitokea watu kuvuta bangi, watu wakitumia madawa ya kulevya, ujue kwamba msingi wake ni malezi. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba ulimwengu hakusema tu kwamba auachie bure, lakini vipi? Yeye mwenyewe akawa anaendelea kuulea. Ndio sura ya kwanza inaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, sifa kwa ukamilifu ni za nani? Allah. Nani? Rabbul alamin, mlezi. Kwamba hakuachia tu kwamba yeye kaumba ulimwengu basi, lakini akaendelea na kufanya nini? Kulea, kwamba usije ukaenda ndivyo sivyo. Yeye ndiyo anauangalia, yeye ndiyo anaudhibiti. Haya yote ni kutengeneza kwamba malezi, na ndiyo baba anapooa cha kwanza pale analazimishwa, anatakikana kuilea familia yake. Leo tumekuwa kama mabata, watoto ndio wamekuwa wasemaji katika familia.